Kumwelewa Yesu vizuri, kumwelewa Mungu vizuri, hasa kipindi hiki cha kuelekea Pasaka, tukiwa ndani ya kambi la upatanisho au ndani ya kambi la Pasaka, fahamu nadharia hii ya kwamba Yesu alipokuja kutukomboa alichukua nafasi zetu.
And you need to understand Jesus well, to understand God well, especially during this time we're heading to Passover. While we're in the camp of agreement or in the camp of Passover, know this concept that when Jesus came to save us, he took our positions.
Alichukua nafasi zetu kivipi?
How did he take our positions?
Kwa sababu ya makosa yetu, kwa sababu ya dhambi zetu.
Because of our wrongness, because of our sin.
Namba moja,
Number one,
ilikuwa sisi
it was for us
tufe wenyewe.
to die alone.
Ilikuwa sisi tufe wenyewe, lakini yeye akaenda msalabani kufa kwa ajili yetu.
It was meant for us to die on our own. But he went to the cross to die for us.
Dhambi zetu, adhabu yake ilikuwa ni sisi kufa wenyewe,
Our sins, its cause, it was for us to die alone.
lakini alipokuja yeye akafa badala yetu, akafa badala yako, akafa badala yangu mimi.
But when he came, he died instead of us. He died for us. He died instead of me.
Alichukua nafasi yako wewe, akasema huyu John asife kwa ajili ya makosa yake, badala yake mimi nitakufa kwa ajili yake, ili yeye apate kuwa na uhai, yeye apate kuishi.
He took your position. And he said, this John, he shouldn't die for his wrongness. I will die instead. That he gets to have life. That he gets to live.
Kwa hiyo Yesu alikufa badala yetu sisi.
So Jesus died instead of us.
Warumi sura ya 5 mstari wa 8 hadi mstari wa 9.
Romans chapter 5, from verse 8 to 9.
Warumi sura ya 5
Romans chapter 5,
mstari wa 8 hadi wa 9.
verse 8 to 9.
Biblia inasema, bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu.
The Bible reads,
Hebu sema, Kristo alikufa kwa ajili yetu.
Christ died for us.
Sema tena, kwa ajili yako Kristo alikufa
For you, Christ died for, that you have life.
ili wewe uwe na uhai. Lile kosa ulilokuwa umelifanya, dhambi uliyokuwa umeifanya, adhabu yake ilikuwa wewe ndio ufe msalabani, lakini Kristo akafa kwa ajili yako ili wewe uwe mzima.
The wrongness that you did, the sin that you did, it was punishment for you to die. But Christ died for you, that you be whole.
Alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuwe na uzima.
He died for us, that we have life.
Maandiko yanasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
The scripture says,
Tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
praise be to the Lord Jesus.
Mstari wa 10 anasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Tumeupokea huo upatanisho.
We've received the reconciliation.
Tumepokea reconciliation.
We receive reconciliation.
Bwana Yesu asifiwe sana.
The Lord Jesus be praised.
Kifo cha Yesu kilikuwa na maana kubwa kwa mwamini.
The death of Jesus had a great meaning to a believer.
Kilikuwa na maana kubwa kwa mwana WRM.
It had a great meaning to a WRM member.
Maana yake ndiyo hii: badala ya wewe kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zako, Yesu alikufa kwa ajili yako.
This is its meaning. Instead of you dying on the cross because of your sin, Jesus died for you.
Ukitafakari hilo, huwezi kumkosea Bwana kizembe kabisa.
When you think of that, you cannot wrong against the Lord simply.
Lakini namba 2,
But number two,
alienda kuzimu badala yetu sisi.
he went to hell instead of us.
Sio tu kufa badala yetu sisi, Sio tu kufa badala yetu sisi, lakini alienda kuzimu badala yetu sisi.
Not only to die instead of us, but he went to hell instead of us.
Ilikuwa kwa makosa yako uende wewe kaburini, uende wewe kaburini, uende wewe shimoni, uende wewe kuzimu.
It was by your wrongness that you go to the grave, that you go to the grave, that you go to the pit, that you go to hell.
Lakini Yesu akaenda kuzimu badala yetu sisi.
But Jesus, he went to hell instead of us.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 10.
The word says in the book of Psalms, chapter 16, verse 10.
Zaburi 16
Psalms chapter 16,
mstari wa 10.
verse 10.
Maandiko yanasema hivi: maana hutakuacha kuzimu nafsi yangu, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Utanijulisha njia ya uzima, mbele ya uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Hebu sema maana,
4.
sema tena, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu,
You won't leave hell for my soul.
hutakuachia kuzimu nafsi yangu,
You won't leave hell for my soul.
wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Neither will you give your Holy One to see the destruction.
Hapa ni maneno yanayomhusu Yesu.
Is the word that concerns Jesus.
Nafsi ya Yesu haikubaki kuzimu kwa ajili yako, haikubaki kaburini kwa ajili yako.
The soul of Jesus. It didn't remain in hell for you. It didn't remain in the grave for you.
Alienda kaburini kwa ajili yako, akazikwa.
He went to the grave for you. He was buried.
Nafsi yake haikubaki kaburini.
His soul didn't remain in the grave.
Baada ya siku tatu nafsi yake ilitolewa kuzimu, ilitolewa kaburini, alifufuka.
After 3 days, his soul was removed from hell. It was removed from the grave. He resurrected.
Mtakatifu wa Bwana hakuachwa kuzimu.
The Holy One of the Lord. He wasn't left in hell.
Mteule wa Mungu hakuachwa kuzimu.
The chosen one of God wasn't left in hell.
Ina maana kubwa sana andiko hili.
It has great meaning, this scripture.
Leo hii popote pale ulipo, hautakiwi upate mateso ya kuzimu, hautakiwi upate mateso ya jehanamu.
Wherever you are today, you are not supposed to get affliction of hell. You are not supposed to get affliction of hell.
Kila roho yako iliyo kuzimu leo lazima itolewe.
Wherever your spirit is, it shall be removed from hell today.
Kila roho yako iliyo kwenye kaburi lazima itolewe.
Wherever your spirit is in the grave, it shall be removed.
Ndio maandiko yanasema, achimbaye kaburi, achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe.
That's what the scripture says. The one who digs the grave, the one who digs the pit, shall go into it himself.
Kila aliyekuchimbia kaburi leo adumbukie mwenyewe.
Everyone who digs a pit should get himself today.
Kila aliyekuchimbia kaburi leo adumbukie mwenyewe.
Everyone dug a grave should get into it themselves.
Aliyekuchimbia shimo adumbukie mwenyewe.
The ones that dug a pit should get into it themselves.
Hauruhusiwi kwenda huko kwa sababu Yesu alienda kwa ajili yako.
You are not allowed to go there because Jesus went there for you.
Yesu alienda kwa niaba yako.
Jesus went on behalf of you.
Hauruhusiwi wewe kwenda kuzimu.
You're not supposed to go to hell.
Hauruhusiwi wewe kwenda kaburini.
You are not supposed to go to the grave.
Chochote ambacho kimechukua nafsi yako, kimechukua afya yako, kimechukua uchumi wako, kikapeleka kuzimu, kikapeleka kaburini, leo kitoke!
Anything that has taken your soul, has taken your health, has taken your economy, and took it to hell, and took it to the grave, it should come out today.
Leo kitoke!
It should come out today.
Leo kitoke!
It should come out today.
Uwe hai.
Be alive.
Alienda kuzimu badala yetu.
He went to hell instead of us.
Nafsi yake Mungu akuiacha kuzimu.
The soul of God didn't leave it in hell.
Ushindi alioupata kule ulikuwa ni kwa ajili yetu.
The victory got there was for us.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kuzimu ilikuwa ndio sehemu yako kwa sababu ya makosa, lakini Yesu alienda kwa ajili yako.
Hell was your place because of the wrong deeds. But Jesus went for you.
Namba tatu, alichukua vipi nafsi zetu?
Number 3, how did he take our positions?
Alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi.
He poured his blood for us.
Alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi.
He spelled his blood for us.
Hebu sema alimwaga, alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi.
Say he spelled his blood for us.
Ndiyo, alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi.
He spelled his blood for us, for our wrongness, for us to go to the cross alone.
Kwa makosa yetu ilikuwa sisi twende msalabani wenyewe. Ilikuwa sisi tutoe damu yetu wenyewe.
It was for us to give out our blood ourselves.
Ilikuwa sisi tumwage damu wenyewe.
It was for us to pour our blood ourselves, by our blood, by our wrongness.
Kwa dhambi zetu, kwa makosa yetu. Lakini Yesu alimwaga damu yake kwa ajili yetu sisi.
But Jesus, he spilled his blood for us.
Mungu alitukomboa kupitia dhabihu ya damu ya Yesu Kristo.
God saved us Through the wash of the blood of Jesus Christ.
Na pasipo damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi, hakuna kukombolewa, hakuna kuokolewa.
Without the blood of Jesus, there is no redemption of sin. There is no redemption. There is no redemption.
Alimwaga damu yake ili tuokolewe kutoka dhambini.
He poured his blood, so we are saved from sin.
Alimwaga damu yake tukombolewe katika uonevu wa Ibilisi.
He poured his blood that we are saved from the destruction of the devil.
Sema amina.
Say amen.
Wakolosai sura ya pili.
Colossians chapter 2.
Wakolosai sura ya pili mstari wa 15.
Colossians chapter 2, verse 15.
Wakolosai 2
Colossians chapter 2, verse 15.
mstari wa 15. Biblia inasema,
The Bible reads,
akiisha kuzivua enzi na mamlaka, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Akizishangilia katika msalaba huo. Hebu sema na mimi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka.
and have spoiled the principalities and powers,
Naomba sauti yako. Sema tena. Na kuzifanya kuwa mkogo
and he made them openly courageously, triumphing on that cross.
kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kuna jambo la kujifunza hapa.
There is something to learn there.
Akiisha kuzivua enzi na mamlaka,
Having spoiled principalities and powers,
akiisha kuzivua enzi na mamlaka
having spoiled principalities and powers,
na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri.
he made them to be open.
Neno mkogo ni tafsiri ya Kiswahili ni tamasha.
The word open is
Ni nini?
it is a concert.
Tamasha.
It is a concert.
Ni tamasha la maonyesho au maonyesho.
A concert. A concert.
Sema amen.
Say amen.
Sasa anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba. Pale msalabani Yesu, wanadamu waliona kama anafedheheka, waliona kama anapata aibu.
On the cross, Jesus, men saw as if he was ashamed. They saw as if he was ashamed.
Kwanza alivuliwa nguo zote, hakuachwa na nguo hata kidogo.
He was undressed all. He was left naked.
Kile kipande cha nguo ambacho unakiona Yesu akiwa msalabani amezibwa hapa mbele ni akili za kibinadamu tu.
The piece of cloth that you see while Jesus was on the cross, it was binding him. It was manly mind only.
Yesu alikuwa ametolewa nguo zote, alisulubiwa akiwa uchi wa nyama, hakuwa na nguo hata kidogo, hakuwa na kipande cha nguo chochote.
Jesus was naked. He was undressed and made naked. He was naked completely. He didn't have any piece of cloth on him.
Sasa maandiko anasema akiwa pale msalabani, kwanza alichukua aibu yetu pale msalabani, lakini waliokuwa wakimtazama huko chini, maana Yesu alisulubiwa kwenye mlima unaitwa mlima wa Golgotha au fuvu la kichwa.
The word says, while he was on the cross, first he took our shame on the cross. But those who looked at him down there, Jesus was crucified on a mountain. It's called the mountain of Golgotha, the skull of the head.
Pale msalabani ilikuwa kila anayepita huko chini alikuwa anaweza kumuona vizuri sana.
There on the cross, it was everyone that passed down there. He could see him very well.
Wakubwa kwa wadogo walimuona Yesu akiwa msalabani, walimuona Yesu akiwa uchi.
The elder and the youngest one. They saw Jesus on the cross. They saw Jesus naked.
Lakini yeye akiwa pale msalabani, maandiko anasema alizivua enzi na mamlaka.
But while he was on the cross, the scripture says he took the principalities and authorities.
Alizivua enzi na mamlaka na akafanya kuwa mkogo.
He spoiled principalities and powers. And he was made a concert.
Zile enzi alizokuwa amezivua ni zipi?
The principalities that he spoiled, what were these?
Na zile mamlaka ni zipi?
And which were the authorities?
Mamlaka na enzi alizokuwa anazivua pale ni zile
The authority and principalities spoiled there. They were the ones that
ambazo baba yetu wa kwanza Adamu alikuwa amemkabidhi pale bustanini.
our first father Adam had given him in the garden.
Pale bustanini Adamu alikuwa amepewa mamlaka na Mungu.
In the garden, Adam was given authority by God.
Alikuwa amepewa mamlaka na kila kitu.
He was given authority in everything.
Anamwambia Adamu na Hawa, zaeni mukaongezeke, mukaitawale dunia na kuitiisha nchi.
And he told Adam and Eve, bear and increase, that you go and rule in the world and to have authority upon it.
Anasema nendeni mukawatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa kondeni.
They rule over the fish in the sea, the birds of the air, and the field animals of the field.
Tulijifunza wiki hii mwanadamu alikuwa ni bwana mkubwa wa dunia.
We learned it this week. Man was a great man in the world.
Alikuwa amepewa utawala duniani.
He was given an eldership in the world.
Alikuwa ni mmiliki wa dunia.
He was the owner of the world.
Lakini alipomtii nyoka na kula tunda ambalo Mungu alimkataza asilile, Pale ndipo aliponyang'anywa mamlaka na enzi.
But when he obeyed the snake, ate the fruit that God denied him Not to Eve. That is when authority and principality was taken away.
Pale ndipo Adamu alipokabidhi mamlaka na enzi katika mikono ya Ibilisi, katika mikono ya Shetani.
That's when he gave authority and principality in the hands of the enemy, in the hands of the devil.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari kuanzia wa 40 na kuendelea, maandiko yanazungumza habari ya Adamu wa kwanza alikuja katika mwili, lakini alifariki hivyo hivyo.
The scriptures say in the book of 1 Corinthians, chapter 15, from verse 40 to continue, the scriptures speak of the first Adam that came in the flesh, but he died the same.
Na Adamu wa pili naye alikuja katika mwili na roho, anatajwa Yesu Kristo.
And the second man, he came in flesh and spirit, that is Jesus Christ.
Anasema kama walivyo wale wa Adamu wa kwanza, ndivyo atakavyokuwa pia kwa Adamu wa pili.
Say, as it is the first man, that is how it will be to the second man.
Anasema Adamu wa pili ni roho inayouisha.
The second man is the spirit that revives.
Adamu wa pili Yesu Kristo alikuja kurejesha enzi na mamlaka kwa kanisa ambayo baba yetu wa kwanza Adamu ya kwanza, baba yetu wa kwanza Adamu wa kwanza alikabidhi kwa shetani pale Edeni.
The second Adam that he came to revive authority and principality of the church that our first father Adam, the first father, that is the first man, he gave it to the,
Kwa hiyo alipokuwa pale msalabani alikuwa anamvua shetani enzi na mamlaka.
while he was on the cross, he was taking off the principality authority from the devil.
Alikuwa anamvua ibilisi utawala na mamlaka.
He took off the authority from the devil.
Alikuwa anamvua shetani vyote ambavyo alikuwa amemnyang'anya baba yetu ya kwanza Adamu na Hawa.
Took off all from the devil that he took from our first father, that is Adam and Eve.
Alimvua pale msalabani na akafanya tamasha, akafanya mkogo, akawa anashangilia pale msalabani.
He took them off on the cross, and he made a concert. He made a concert, and he was rejoicing on the cross.
Wakati wale wanadharau wanacheka, wanaona kama anapata aibu, lakini Yesu akawa anashangilia.
While they were despising and laughing, they saw like he was being ashamed, but Jesus was rejoicing.
Anashangilia ushindi, anashangilia kumvua mamlaka shetani, anashangilia kumnyang'anya ile enzi na kukabidhi kwa kanisa.
He was rejoicing for victory. He was rejoicing for taking off authority from the devil. He was rejoicing for taking back the kingdom that he was taking to the Amen.
Sema amen. Pale ndipo tulipopata WRM.
That is where we got WRM.
Pale ndipo tulipopata WRM.
That is where we got WRM.
Upatanisho tuliupata msalabani.
Reconciliation was God because of the cross.
Wakati Yesu ameangikwa msalabani, alikuwa akiupatanisha ulimwengu na nafsi ya Mungu.
While Jesus was crucified on the cross, he was reconciling the world with the soul of God.
Maandiko yanasema asiwahesabie watu makosa yao, lakini maandiko yanasema naye Yesu ameweka ndani yetu neno la upatanisho.
The word says he shouldn't count the penalty. Say, Jesus put within us the word of reconciliation.
Upatanisho ndio uliomfanya Yesu aje duniani.
Reconciliation made Jesus to come in the world.
Kama kuna sherehe ya muamini kuifurahia, sio Christmas kihivyo, lakini Pasaka ndio ukamilifu wa Ukristo.
If there is a concept for the believer, it is not Christmas like that. But Passover is the last completion.
Pasaka ndio ukamilifu wa Kristo.
Is the completion of Jesus.
Pasaka ndio Ukristo wako.
It's where Christ Passover is where your Christianship is.
Pasaka ndio Ukristo wako. Sijasema usisherehekee Christmas, lakini Pasaka ndio yenyewe.
I didn't say you shouldn't rejoice for Christmas, but Passover is the one.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Christmas tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu.
You remember Christmas, the birth of Jesus.
Amen. Lakini Pasaka ndio ukombozi wenyewe.
But Passover is the salvation itself.
Mateso ya Yesu msalabani, kufa kwake na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, ule ndio Ukristo.
The affliction of Jesus on the cross, his death and resurrection, and ascending to heaven.
Kama Yesu asingepaa mbinguni, kama Yesu asingeteswa, kama Yesu asingemwaga damu, Ukristo usingekuwepo.
That is Christmas. If Jesus didn't ascend to heaven, if Jesus wasn't tortured, if he didn't pour blood, Christianship wouldn't be there.
Ukristo upo kwa sababu ya mateso ya Yesu
Christianity is there because of the affliction of Jesus
aliyoyavumilia pale msalabani,
that he suffered on the cross.
kwa sababu ya kifo cha Yesu na kufufuka kwake na kupaa kwenda mbinguni.
Because of the death of Jesus and his resurrection and him ascending to heaven.
Huo ndio ukamilifu wa Ukristo wetu.
That is the completion of Jesus Christ.
Sasa akiwa msalabani, maandiko anasema alikuwa anamvua enzi na mamlaka Ibilisi au shetani.
While he was on the cross, the scriptures say he was spoiling the and principalities from the devil.
Na baada ya kumvua hiyo enzi na mamlaka, maandiko anasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
After taking off the authority and principalities, the scriptures say
Yaani yuko msalabani, yeye anafanya tamasha, analinga,
he was on the cross and he was on a concert. He was boasting.
anafanya mkogo, anafanya maonyesho.
He was in a concert. He was in a concert and saying, look now, I am.
Angalieni sasa, mimi ndiyo, sema amen, mimi ndiyo.
I am.
Natamani uingie rohoni kidogo.
Get in the spirit.
Kuna maana kubwa sana Yesu kuwambwa namna hii mtini.
There's a great meaning of Jesus to be there on the tree like this.
Sio huzuni,
It's not sorrow.
sio masikitiko.
It's not sorrow.
Maana yake nini?
What does it mean?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come to me, all those that labor and have heavy burden, and I'll give you rest.
Njooni kwangu ninyi mnaoonewa na mapepo na majini, nitawakinga.
Come to me, all those who are tortured by demons, and I will guide you.
Wakati unakuja kumkimbilia Baba upate msaada, Baba, Baba ananionea, ananionea, hapo nini?
While you are coming to run to him to get help. Father, Father,
Anakukinga.
say what Lord?
Alafu ile adui inakuja, anatokea, wewe unakaa nyuma,
And the enemy comes and finds you this.
usimguse mwanangu. Haleluya! Amekukingia wewe uko huku, sema amen.
Finds you and you're back there, say amen.
Usimguse mwanangu, ameweka.
Do not touch my child, and you put it like that.
Shetani usipite kwenda huko, usimguse huyu mwanangu, sema amina.
Devil, do not pass to go there. Do not touch my child, say amen.
Pokea kinga ya Yesu Kristo, pokea kinga ya Bwana.
Receive the God of Jesus Christ. Receive the shield of the Lord.
Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
The book of Matthew 28, verse 18. Jesus says, I'm given all authority on heaven and earth.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Matthew 28, verse 18.
Hebu angalia hapo wakati anaondoka. Mathayo
Matthew 28, verse 18.
28:18. Angalia neno lake la mwisho anaondoka.
Look at the last word what is going.
Anasema hivi. Tuanzie mstari wa 16 tafadhali. Mathayo 28:16.
Matthew 28, verse 16.
Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioaagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu sema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
I've been given all power in heaven and on earth.
Sema tena, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
I've been given all power in heaven and in earth.
Alafu rudi hapo kwenye Wakolosai, hapo Wakolosai 2:15.
Colossians verse 15.
Rudi kwenye Wakolosai 2:15.
Colossians 2 and verse 15.
Anasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Utapata picha kidogo. Kwa hiyo pale msalabani alikuwa anamvua enzi na mamlaka ya Ibilisi,
So on the cross, he was taking off the authority and principality from the devil.
akachukua yeye mamlaka ile ambayo Adamu aliipoteza bustanini kwa kumkabidhi Ibilisi kwa kosa alikuwa amelifanya.
And he took it. The power authority that Adam had lost in the garden by giving it to the devil for the wrongness he did.
Yesu anakwenda msalabani, anamnyang'anya Ibilisi ile mamlaka na enzi
Jesus went to the cross and he grabbed it from the enemy, the authority and principality.
pale msalabani. Sema amen.
On the cross, say amen.
Alipokufa msalabani tayari mamlaka anayo.
When he died on the cross, he had the power.
Ameenda kuzimu, alipofufuka mamlaka anayo.
He went to hell. When he resurrected, he had the authority.
Anawatokea wanafunzi.
He appeared to the disciples.
Hiyo Mathayo 28 hiyo 16 mpaka 18, anawaaga, anapaa mbinguni,
Matthew 28, verse 16 to 18. He goes bye-bye and goes to heaven.
anawaambia wanafunzi, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni.
And he tells the disciples, I've been given all the power on earth and in heaven.
Ile mamlaka ambayo Adamu wa kwanza alipewa bustanini akaipoteza, sasa imekuja kwangu tena.
The power that the first man was given in the garden alone, now it has come to me again.
Sasa ninayo mimi tena, na mimi niko tayari kuwapatia wanangu, niko tayari kulipatia kanisa langu.
I have it again. And I'm ready to give it to my children. I'm ready to give it to my church.
Hiyo mamlaka ninayo.
I have the power.
Hivi mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive. Be alive.
Yesu
Jesus,
alimwaga damu kwa ajili yetu, lakini
he spilled the blood for us, but
alimnyang'anya mamlaka Ibilisi pale msalabani kwa ajili yetu.
he snatched the authority from the enemy on the cross for us.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Pasipo damu hakuna ukombozi, hakuna ondoleo la dhambi.
Without the blood, there is no redemption. There is no redemption of sin.
Hebu sema, pasipo damu hakuna ukombozi, hakuna ondoleo la dhambi.
Without the blood, there is no salvation. There is no redemption of sin.
Naomba nikuonyeshe njia
Let me show you the way of the blood, how it was used from the beginning.
za damu ilivyotumika kuanzia mwanzo.
Njia za damu zilivyotumika kuanzia mwanzo.
The ways of the blood, how it was used from the beginning.
Number 1, wakati wa Adamu.
Number one, during the time of Adam.
Wakati wa Adamu na Hawa
During the time of Adam and Eve,
ilikuwa ni mnyama mmoja kwa mtu mmoja na kwa dhambi moja.
it was one animal for one person and for one sin.
Na kama dhambi zilikuwa ni 10, basi zilihitajika wanyama 10.
If there were 10 sins, 10 animals were needed.
Narudia tena.
I repeat, during the time of Adam,
Wakati wa Adamu ilikuwa ni mnyama mmoja
it was one animal for one person, for one sin.
kwa mtu mmoja na kwa dhambi moja. Kama dhambi zilikuwa 10, na wanyama pia walihitajika 10.
If there were 10 sins, there were needed 10 animals.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 21.
The book of Genesis chapter 3, verse 21.
Mwanzo 3:21, tunaona Adamu alipofanya dhambi,
Genesis 3 and verse 21. We see when Adam sinned,
Mungu alimtoa mnyama mmoja, na katika mnyama yule Mungu aliwavika Adamu na Hawa ngozi.
God gave one animal, and within that animal, God clothed Adam and Eve the skin.
Ni dhambi moja iliyofanywa na Adamu, dhambi moja ya kula tunda.
It was one sin that was done by Adam. One sin of eating the fruit.
Mnyama mmoja akatoka akawavisha ngozi Adamu na Hawa.
One animal was given to clothe Adam and Eve of the skin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Maandiko yanasema
The scriptures read.
Mwanzo
Genesis
sura ya 3:21,
chapter 3, verse 21.
Biblia inasema
The Bible reads,
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika ngozi ya mnyama.
the animals, a single animal was given to cover the shame, not only to cover the nakedness.
Alitolewa mnyama mmoja kuficha aibu ya Adamu, sio kwa sababu tu ya kumficha uchi. Ule uchi ulitokana na dhambi aliyoifanya.
The nakedness was from the sin he did.
Dhambi aliyoifanya ya kula tunda ndio iliyofunua uchi wake, ndio iliyofunua utupu wake.
This he did of eating the fruit. It revealed his nakedness. It revealed his nakedness.
Siku zote ukifanya aibu, ukifanya dhambi, dhambi hukuletea aibu.
In all days you sin. Sin brings shame.
Dhambi huleta aibu.
Sin brings shame.
Kwa hiyo Mungu alimtoa mnyama mmoja na ngozi yake akawafunika aibu yao, akawafunika dhambi yao Adamu na mkewe.
So God gave one animal with his skin to cover the shame, to cover the sin, Adam and his wife.
Kwa hiyo wakati wa Adamu ni mnyama mmoja kwa dhambi moja.
During the time of Adam, it was one animal for one sin.
Hebu sema wakati wa Adamu, sema kwa sauti yako, wakati wa Adamu ni mnyama mmoja, dhambi moja.
See, during the time of Adam, during the time of Adam, it was one animal for one sin.
Namba 2, wakati wa Abrahamu,
Number two, during the time of Abraham, during the time of Abraham,
wakati wa Abrahamu au Ibrahim, wakati wa Abrahamu ni kondoo mmoja kwa dhambi moja.
during the time of Abraham, it was one goat sheep for one sin.
Wakati wa Abrahamu ni kondoo mmoja kwa dhambi moja.
During the time of Abraham, it was one lamb for one sin.
Wakati wa Adamu, kumbuka, hatuambiwi ni aina gani ya mnyama alitolewa.
During the time of Adam, we are not told what type of animal was given.
Alikuwa mbuzi,
Was it a goat?
alikuwa ng'ombe, alikuwa sungura, alikuwa nyati, alikuwa kondoo.
Was it a cow? Was it a rabbit? Was it an antelope? Was it a lamb?
Hatujawekwa wazi, lakini ilikuwa tu ni mnyama mmoja kwa dhambi moja.
Were not revealed to. But it was one animal for one sin.
Na wakati wa Abrahamu sasa ni kondoo mmoja kwa dhambi moja.
During the time of Abraham, it was one lamb for one sin.
Mwanzo 22 mstari wa 13.
Genesis 22, verse 13.
Mwanzo 22
Genesis 22,
mstari wa 13.
verse 13.
Biblia inasema,
The Bible reads,
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Basi Ibrahimu akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. Wakati wa Ibrahimu Ilikuwa ni kondoo mmoja kwa mtu mmoja, kondoo mmoja kwa dhambi moja.
During the time of Abraham, it was one lamb for one person, one lamb for one sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Nini kilitakiwa hapo? Ilikuwa ni damu, damu.
What was needed, it was the blood. Blood.
Lakini pia wakati wa Musa, namba 3, wakati wa Musa,
During the time of Moses, number 3. During the time of Moses.
wakati wa Musa, kipindi cha Torati,
During the time of Moses. During the time of the law.
kipindi cha Torati,
During the time of the law.
wakati wa Musa,
During the time of Moses.
mnyama mmoja, kwa maana ya kondoo kwenye mabano, mnyama mmoja kwa familia nzima.
One animal for lamb. One animal for the whole family.
Wakati wa Musa ni mnyama mmoja,
During the time of Moses, it was one animal.
kwenye mabano anaweza kawa ni kondoo, kwa familia nzima.
In brackets, it may be a lamb, for the whole family,
Sasa sio kwa mtu mmoja.
not for one person.
Wakati wa Adamu, mnyama mmoja kwa mtu mmoja kwa dhambi moja.
During the time of Adam, one animal for one person, for one sin.
Wakati wa Abrahamu, kondoo mmoja kwa dhambi moja.
During the time of Abraham, one lamb for one sin.
Sasa wakati wa Musa ni mnyama mmoja, sio tena kwa mtu mmoja, sio tena kwa dhambi moja, bali kwa familia nzima.
During the time of Moses, it was one animal, not for one person, not for one sin, for the whole family.
Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi mwisho.
Exodus 12, from verse 1 to the end.
Kutoka sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mwisho.
Exodus 12, verse 1 to the end.
Wakati wa Musa, familia moja kama mimi na mke wangu na watoto wangu na wajukuu zangu toka nyumba moja, ili kupata utakaso, ili kupata upatanisho, kusamehewa dhambi, tulihitaji kondoo mmoja, mnyama mmoja, tunamchinja, damu yake yote inatusafisha familia nzima, inaturehemu nyumba nzima.
During Moses in one family, as I and my wife, my children, and my grandchildren in one house, to get cleansing, to get reconciliation, to be forgiven of sin, we needed one lamb, one animal. We slaughter it, all its blood. It cleansed the whole family. It has mercy on the whole family.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
4, wakati wa Walawi,
Number 4. During the times of the Leviticus, during the time of the Levites, during the time of the Levites, it was one lamb
wakati wa Walawi, wakati wa Walawi ni kondoo mmoja kwa taifa moja,
for one nation.
kondoo mmoja kwa taifa moja.
One lamb for the whole nation.
Hebu sema kondoo mmoja kwa taifa moja.
One lamb for one nation.
Sema na mimi hivyo. Aha. Walawi 16 sura ya 15 hadi 16.
Leviticus 16, verse 15 to 16.
Walawi, mambo ya Walawi sura ya 16 mstari wa 15 hadi wa 16.
Leviticus chapter 16, verse 15 to 16.
Sasa hapa sio kwa familia, ni kondoo mmoja kwa taifa moja la Israeli, kwa taifa moja la Kiebrania, sio kwa familia wala sio kwa mtu mmoja mmoja, ni kwa taifa zima.
Now here is not for the family. It's one lamb for one nation of Israel, for one nation of the Hebrews. Not for the family, not for each person. It's for the whole nation.
Anachinjwa mwanakondoo kwa nchi nzima.
A lamb is slaughtered for the whole nation.
Na tano na mwisho, wakati wa Masia, wakati wa Masia
And the fifth and last, during the time of the anointed one, during the time of the anointed one of Jesus Christ, we see here one lamb
wakati wa Masia au wa Yesu Kristo, tunaona sasa hapa kondoo mmoja kwa ulimwengu mzima, kondoo mmoja kwa ulimwengu mzima.
for the whole world. One lamb for the whole world.
Na hiyo damu ya mwanakondoo huyo mmoja ni ya milele, mara moja kwa wote, na ni kwa umilele.
And the blood of the lamb is eternal, once for all, and for eternity.
Yohana anamwona Yesu anakuja, anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
John sees Jesus coming, and he says, look, the Lamb of the Lord that takes the sins of the world, not that takes the sins of the nation, not that take the sins of the family, not that take the sins of each one.
Sio aichukuae dhambi ya taifa, sio aichukuae dhambi ya familia, sio aichukuae dhambi ya mtu mmoja mmoja. Yohana anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya dunia, aichukuae dhambi ya ulimwengu mzima.
John says, behold the Lamb of the Lord that takes the sins of the world, takes the sins of the whole world.
Kwa hiyo wakati wa Masia ni kondoo mmoja ambaye ni Yesu mwenyewe kwa ulimwengu mzima.
So during the time of the Messiah is one lamb, that is Jesus himself, for the whole world.
Ni damu yake ya milele ameitoa mara moja, kwa watu wote, na ni damu ya milele.
His eternal blood, He gave it once for all people, and it's eternal blood.
Unaweza kuona jinsi ilivyo ya thamani kwetu hii damu ya Yesu Kristo.
You may see how it's very valuable to us, this blood of Jesus Christ.
Damu ya Yesu ni ya thamani sana kwetu.
The blood of Jesus is very valuable to us.
Imetolewa mara moja pale msalabani, lakini kwa ulimwengu mzima miaka zaidi ya 2023 iliyopita, miaka zaidi ya 2023 iliyopita alimwaga damu yake Yesu msalabani, lakini mpaka leo ina thamani, mpaka leo ina nguvu, mpaka leo ina uweza, mpaka leo inatosha, mpaka leo inakomboa, mpaka leo inaponya, mpaka leo inabariki, mpaka leo inauisha.
It was given once on the cross, but for the whole world. More than 2023 years past. More than 2023 years past. He poured his blood on the cross, but it is valuable till today. It is powerful till today. It has ability today. It is enough today. It heals to today. It heals to today. It blesses to today. It redeems to today.
Uwe hai.
Be alive.
Yohana sura ya 3
John chapter 3,
mstari wa 16 hadi wa 17,
verse 16 to 17.
na Yohana sura ya 1 mstari wa 29.
And John chapter 1, verse 27.
Maandiko yanasema,
There were scriptures read.
Yohana sura ya 3
John chapter 3,
mstari wa 16 hadi wa 17.
verse 16 to 17.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Kurudi nyuma kidogo, kurudi nyuma kidogo.
Go back a bit.
Yohana 1:29
John 1 and verse 29.
anasema hivi: siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hebu sema, tazama
Behold,
mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu.
the Lamb of the Lord that taketh the sin of the world.
Sema tena. Aha. Aha. Rudia kwa sauti yako. Aha. Aha. Kwa nguvu zaidi. Aha. Mwanakondoo wa Mungu huyu ni Yesu.
The Lamb of the Lord is Jesus.
Yesu ndio mwanakondoo sasa wa Mungu anayechukua dhambi ya ulimwengu.
Jesus is the Lamb of God now that takes the sin of the world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Nasema uwe hai.
I'm saying be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Wangapi wananisoma vizuri?
How many read me carefully?
Ngoja nikushukie kidogo. Labda niko mbali. Wangapi wananielewa hapa?
How many understand?
Gorofani mnanielewa?
Upstairs, do you understand?
Gorofani mnanielewa? Sijasikia bado. Tukiwa na Yesu Kristo
When we have Jesus Christ
hapa duniani,
here on earth,
tukamtambua kama mwanakondoo wa Mungu
and we recognize him as the Lamb of the Lord
aichukuae dhambi ya ulimwengu,
that takes away the sin of the world,
hatuwezi kutayarika.
we cannot be distracted.
Hatuwezi kutayarika.
We cannot be distracted.
Tukimtazama Yesu katika makosa yetu,
When we look at Jesus in our wrongness,
tukamfanya kuwa namba moja katika udhaifu wetu,
and we make him number one in our wrongness,
shetani hawezi kuchezea maisha yetu.
the devil cannot play around with our lives.
Tunatakiwa tufahamu kazi aliyoifanya Yesu msalabani.
We are supposed to know the work that Jesus did on the cross.
Alikwenda pale kwa ajili ya nani?
Who did he go there for?
Alikuwa anatafuta nini?
What was he looking for there?
Alikuwa anakutafuta wewe na mimi.
He was looking for you and I.
Alikwenda msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
He went on the cross for you and I.
Alikwenda kurejesha enzi na mamlaka ambayo mwanadamu aliipoteza pale bustanini.
He went to restore the principalities authority that man lost on the garden.
Uwe hai.
Be alive.
Tatizo tunalokuwa nalo leo duniani
The problem we have today in the world, the greatest one,
kubwa moja, hatuna watu wa kujifunza vizuri katika maisha yetu ya kila siku.
we don't have people to learn well in our lives.
Hatuna watu wenye sifa ya kutusaidia.
We don't have people with the characters to help us.
Dunia imejaa wivu.
The world is full of jealousy.
Dunia imejaa uchungu.
The world is full of bitterness.
Hata kifo cha Yesu msalabani, waliokilazimisha kwa haraka
Even the death of Jesus, the ones who forced it quickly,
ni watu wenye wivu na uchungu.
they were jealous and bitter people.
Waliomsulubisha kwa haraka ni wenye wivu na uchungu.
The ones who crucified him quickly, they were jealous and bitter people.
Huko duniani
You in the world,
mtafute mtumishi wa Mungu
look for a minister of God
ambaye moyo wako unasukumwa, ana kitu cha ziada kwa ajili yako,
that your heart is pushed, that he has something extra for you.
maisha yako hayatayumba.
Your life won't shake.
Sema amen.
Say amen.
Kaa kwake, jifunze kwake.
Settle with him. Learn from him.
Ukifanya maamuzi kukaa chini ya Suguye, kaa chini ya Suguye, jifunze kwake, tendea kazi baada ya kujifunza, saidia wengine baada ya wewe kuwa umetendea kazi, alafu kuwa mlezi,
If you make a decision to stay below Suguye, stay below Suguye. Learn from him. Work on it after learning. Help others after you working on it. Then be a parent.
utafurahia maisha.
You'll be pleased with life.
Wenye ufahamu kidogo wa kiroho wamenielewa.
The ones with the right mind have understood.
Hakuna mtu asiyekuwa na baba wa kiroho.
There is no one who doesn't have a spiritual father.
Kama una baba wa kiroho, shetani atakuwa baba yako wa kiroho.
If you don't have a spiritual father, the devil will be your spiritual father.
Sema amen.
Say amen.
Na mababa hawafanani.
And the fathers are not the same.
Neema alionayo Prophet Suguye sio ya yule, sio ya yule.
The grace that Prophet Suguye has is not of that one or that one.
Amen.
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 Umri wako
Your age,
Mungu ameugawa katika maeneo tofauti tofauti.
God has divided it in various places.
Lazima uwe na kocha,
You must have a culture.
uwe na mentor
You must have a mentor
unayeweza kujifunza kwake
that you can learn from,
na ukafanyia mazoezi baada ya kujifunza kwake, na wewe ukaproduce wengine,
and you exercise upon it after learning, and you produce others,
na wale wengine wakazalisha wengine.
and others bring up others.
Ndivyo utakavyofurahia maisha.
That's how you'll be joyful upon life.
Sema amena.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Nimewaambia Yesu anawaambia wanafunzi, mmeniona mimi, mmemuona Baba.
I've told you that Jesus is telling the disciples, you have seen the Father.
Mimi na Baba tu umoja.
I and the Father are one.
Wanafanana kwa kila kitu.
They are the same in everything.
Anasema mimi natenda kazi hata sasa, maana Baba yangu anafanya kazi hata sasa.
Says, I work yet now. My spirit works till now.
Wewe unabaki tu, baba yuko busy, baba yuko busy, prophet kumuona yuko busy, nabii yuko busy.
So to see the prophet is busy.
Sasa wewe mbona mvivu? Wewe mbona mvivu?
How come you're lazy?
Kama mimi niko busy, wewe mbona mvivu?
If I'm busy, why are you lazy?
Unaenda wapi?
Where are you going?
Siku zote mwenye bidii hukaa na wakuu.
In all days, the one with effort.